Waziri Uhuru Kenyatta aliposoma bajeti ya shilingi zipatazo bilioni 997 bungeni Juni tarehe 10 mwaka huu, alitaraji kwamba bunge litapitisha bajeti hiyo bila vikwazo vyovyote. Lakini mdahalo kuhusu nyongeza ya mishahara ya wabunge umechukua nafasi kubwa, na kwamba baada ya naibu mwenyekiti wa tume ya huduma bungeni Walter Nyambati kuwasilisha ripoti Jumatano iliyopita inayopendekeza wabunge kupokea kitita cha shilingi milioni 1.2, sasa Uhuru Kenyatta anakabiliwa na wakati mgumu. Hali hiyo haswa inatokana na msimamo wa Uhuru Kenyatta kukataa kutekelezwa kwa nyongeza hiyo kutokana na uhaba wa fedha, msimamo uliompa maadui kadhaa bungeni ambao sasa wanatishia kuangusha miswada muhimu ya serikali bungeni. Hii leo waziri huyo ameelezea matumaini yake kwamba wabunge wataona umuhimu wa kubatilisha mwelekeo huo.
We're not worried because we believe that members of parliament will rise to the challenge, like we said, to do that which is right for the country. So we believe that we will have no problem.
Kesho Uhuru anatarajiwa kuwasilisha mswada wa fedha bungeni unaonuia kujadili na kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2010-2011. Lakini haitakuwa mteremko kwa Uhuru, kwani wapo wabunge wanaopanga kushurutisha kupitishwa kwa mswada wa nyongeza ya mishahara yao kwanza. Ni hali inayomweka Uhuru kwenye njia panda, kwani anahitaji uungwaji mkono na wabunge katika kupitisha bajeti za wizara zote serikalini ili kuruhusu shughuli kuendeshwa barabara katika sekta zote za serikali. Itakumbuka kwamba Amos Kimunya alipokuwa waziri wa fedha alijikuta pweke pale wabunge walipoungana kumng'oa kwenye wizara hiyo, alipoonekana kugusia kwamba wabunge sharti walipe ushuru.
Says that he did not know about the sale.
Na hivyo basi mwanya ulipopatikana wa kumdadisi kuhusu sakata ya hoteli ya Grand Regency, wabunge hawakupoteza muda.
Oh, Grand Regency, oh, Orengo knew. Oh, Grand Regency, oh, they told the Prime Minister. Oh, IPO, oh, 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 no.
Ikiwa basi Uhuru atashikilia msimamo wake, si ajabu kwamba atajikuta katika hali sawia na iliyompata Kimunya. Kwa upande mwingine, Uhuru akilegeza kamba na kuruhusu mswada wa nyongeza ya mishahara kupitishwa, Mkenya mlipa ushuru atakuwa amebebeshwa mzigo wa ziada wa ushuru. Rais Mwai Kibaki ameitisha mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri kesho. Miongoni mwa ajenda muhimu bila shaka ni kujaribu kutafuta mbinu za kuwashawishi wabunge kugairi uamuzi wao na kuunga mkono miswada ya serikali bungeni. Frank Otieno, KTN Leo.